Ama kweli wewe ni mahiri katika uwanja wa sheria, na wakijua hilo ndio maana Mheshimiwa Lema na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi wamekimbia walipojua unafuata tu, wakatoka mbio sana humu ndani, na hasa waliposikia mwanasheria mkuu ndo anayefuatia, ndio kabisa nimeona ule mlango wanaona kama haufunguki haraka. Mheshimiwa mwanasheria mkuu wa serikali, tafadhali, tuna robo saa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Kwa sababu ya muda nitaomba nijielekeze moja kwa moja kwenye hoja mbalimbali zilizotolewa na waheshimiwa wabunge. Lakini nianze kwa kusema hoja kwa 100%. Katika mchango wa Mheshimiwa Shangazi alizungumzia majukumu ya DPP, lakini akiyahusanisha na swala la mrundikano wa mahabusu magerezani. Lakini nilipenda kumfahamisha Mheshimiwa Shangazi kwamba mrundikano wa mahabusu magerezani, hasa kwenye magereza ya mahabusu, una sababu nyingi mbalimbali, na mojawapo ikiwa ni ukweli kwamba mahabusu hizo zilijengwa kipindi cha zamani ambapo population ya mahabusu na wafungwa ilikuwa ndogo, na kwa sasa hivi bado tunaendelea na majengo hayo hayo, kwa hiyo hayatoshi. Pamoja na hayo, ziko hatua kadhaa ambazo zimechukuliwa na zingine zinafahamika vizuri na waheshimiwa wabunge. Ya kwanza ilikuwa ni ile kupitisha sheria ya plea bargaining kwa ajili ya kuharakisha ule mfumo wa utoaji wa haki jinai, kwamba kama kuna mtu anafikiri anataka kukiri, basi asisubirishwe mpaka apite kwenye ule mchakato mzima. Anaweza kuharakisha huo mchakato na atakuwa amepunguza idadi ya walioko mahabusu. Lakini pia tuliona hata kwenye ile sheria ya PCCB tulifanyia marekebisho pia, ni bunge hili hili, kwa ajili ya kuweza kutoa consent kwa DPP katika kesi ambazo sio kubwa, ili kusudi mashtaka yaweze kuendelea katika ngazi za mikoa na wilaya huko. Lakini Mheshimiwa Spika, ni vyema pia kulieleza hili, pengine inaweza kuwa ngumu kwa Mheshimiwa Waziri kulisemea yeye mwenyewe. Mheshimiwa DPP wakishirikiana na Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu wa wizara hii wamefanya kazi kubwa sana ya kupita katika magereza mbalimbali nchini kote. Sasa mara nyingi yanayofanyika huko huwa hayatangazwi, lakini wamepitia na kukutana na mahabusu, wamehojiana nao, wamezungumza nao. Na kwa kweli kuna watu wengi tu ambao waliona kwamba hawastahili kuwa mahabusu na hatua zilichukuliwa kwa mujibu wa sheria na wakaweza kutoka. Hizi ni mojawapo ya hatua ambazo zimechukuliwa. Mheshimiwa Shangazi aligusia kidogo kuhusu swala la law school, lakini hasa alikuwa na concern kuhusu msimamizi wa chuo aliposema ni naibu mwanasheria mkuu wa serikali, na alipendekeza ingefaa awe judge. Nilipenda tu kumfahamisha kwamba naibu mwanasheria mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria yeye ni mwenyekiti wa bodi ya law school na sio msimamizi wa chuo moja kwa moja. Kwa hiyo msimamizi wake yupo na vigezo au qualifications za huyo msimamizi zipo. Anatakiwa ni mtu ambaye amefikia ngazi au ana qualifications za kuweza kuwa associate professor, lakini pia amepractice sheria kama wakili kwa muda uliotajwa hapo. Lakini kuhusu qualifications za walimu wa pale, tumejiridhisha kwa kiasi kikubwa kwamba wengi wana qualify vizuri, ni mawakili wa muda mrefu, lakini pia wanayo elimu ya kutosha. Nafikiri wanatosheleza. Pamoja na hayo, kama kuna mahitaji ya maboresho tunayatazama kila siku. Mheshimiwa Ali Saleh alizungumzia sheria ya uhujumu uchumi na akaihusanisha na swala la plea bargaining na akasema ina changamoto. Na mimi nilipenda kusema tu kwamba Malengo ya sheria hizi zote mbili ni mazuri kabisa. Sheria ya hujumu uchumi kwa sababu kuna tatizo limekuwepo katika jamii na tunataka tukabiliane nalo, lakini pia na plea bargaining, sheria ambayo kwa kweli kimsingi ni wabunge wenyewe ndio walioleta maombi hapa. Nadhani ile kamati ya katiba na sheria ni mashahidi, wamekuwa wakitoa pendekezo hilo na baadaye serikali ikalitilia maanani. Lakini basi niseme changamoto huwa zinajionesha wakati wa utekelezaji wa sheria, na tumeisema hii mara nyingi, kama ziko changamoto hazituzuii kuzitazama upya na kuangalia kama kuna mahali ambapo panahitaji kufanyiwa marekebisho. Lakini aligusia pia kesi ya Uamsho. Pengine ni vizuri Mheshimiwa Spika, kama mwanasheria mkuu wa serikali nilitolee maelezo hili kidogo, kwa sababu limekuwa linajirudia rudia. Tulieleza wakati fulani kwamba kulikuwa na mazingira maalum au kuna umaalumu wa kimazingira uliokuwa unasababishwa na kesi hizi ambayo yalihitaji utaratibu maalum wa kisheria kuweza kuzisimamia kesi hizi. Kwa mfano, utaratibu wa utoaji wa ushahidi. Na tulileta mapendekezo ya mabadiliko ya sheria hapa bungeni mwaka jana, na bunge liliridhia kupitisha mabadiliko ya utaratibu wa namna ya kuchukua ushahidi, na mojawapo ya maeneo lengwa yalikuwa ni maeneo hayo. Kwa hiyo hilo lilipita, na sasa baada ya hicho kikwazo kuwa kimeondoka, nimefahamishwa na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kwamba mashtaka ya watu hawa yanaweza kuanza muda wowote. Kwa hiyo hili jambo sasa litakuwa limefanyiwa kazi. Mheshimiwa Salome Makamba, Learned Sister, amezungumza kiaina yale yaliyokuwa kwenye hotuba yake, na amezungumzia kwamba kuna mapungufu katika katiba na katika sheria na hasa zinazogusa masuala ya uchaguzi. Na nafikiri hata Mheshimiwa Sabrina ameligusia jambo hilo pia. Sasa kimsingi ipo wizara maalum inayoshughulika na masuala ya uchaguzi. Nafikiri masuala yalitakiwa kuletwa wakati wizara hiyo inawasilisha hotuba yake na hoja yake. Lakini hata hivyo nilipenda tu kusema kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, na hili linajulikana, kama ziko consensus zote kuhusu katiba, ziko consensus zote kuhusu sheria, ziko consensus zote kuhusu kanuni, upo utaratibu katika katiba hiyo hiyo, upo utaratibu katika sheria hizo hizo, na uko utaratibu katika kanuni hizo hizo wa kuzileta hizo consensus na ili ziweze kufanyiwa kazi na bunge hili. Na kwa hiyo kama ziko consensus, basi utaratibu upo, utaratibu huo utumike. Lakini aliibua hoja kuhusu plea bargaining tena, na alikuwa anaihusanisha ni wazi na swala la mrundikano wa kesi na mrundikano wa mahabusu. Lakini kuna kitu kimoja alichokisema ambacho si sahihi, ni lazima nikirekebishe, kwamba DPP anawaita na kuwalazimisha watuhumiwa wakiri makosa na ili aweze kukusanya fedha. Mheshimiwa Spika, nimezungumza hapo awali, sheria ya plea bargaining ilitokana na ushauri na maombi ya wabunge wenyewe, na kama nilivyosema, ile kamati ya katiba na sheria inafahamu hilo vizuri na malengo yake ni mazuri, na tulipewa na mifano mingi sana Marekani, kila sehemu. Sasa nilipenda kusoma hicho kifungu kinachohusu plea bargaining, anachosema Mheshimiwa Salome kwamba DPP anawalazimisha hawa mahabusu. Iliongezwa katika kile kifungu cha 194 cha Criminal Procedure Act, 194A. Kinasema the accused or his advocate or a public prosecutor may initiate a plea bargaining and notify the court of their intention to negotiate a plea agreement. Lakini kiutaratibu plea bargaining inaanzaje? Pamoja na maneno haya, Inaanza pale mtuhumiwa anapoandika barua kupitia kwa mkuu wake wa gereza akielezea nia hiyo ya kufanya plea bargaining, na hiyo barua hatimaye ndio inamfikia DPP. Kwa hiyo japokuwa sheria iko hivi, lakini kwa kweli katika utendaji ni lazima ianzie kwa mfungwa mwenyewe, sorry, kwa mahabusu mwenyewe. Anaandika kupitia kwa mkuu wa magereza, na DPP asipopata hiyo barua iliyopitia kwa mkuu wa magereza hawezi hata kuitazama. Kwa hiyo hapo sioni namna yoyote ambayo DPP ndiye anaweza kwenda kuwashawishi hao. Lakini hata hivyo sheria imeruhusu kwamba anaweza akawashauri, ingawa kiutendaji haiko hivyo. Kwa hiyo alichokisema Mheshimiwa Makamba naomba kiingie katika rekodi kwamba sio sahihi. Mheshimiwa Spika, huko mchango pia wa Mheshimiwa Mbilinyi ambaye naye alitumia muda mwingi sana kuishambulia ofisi ya DPP, ofisi ya mashtaka ya taifa, na alisema DPP anaingilia majukumu ya AG, lakini hata kueleza DPP anaingiliaje majukumu ya AG, lakini pengine hafahamu juu ya mabadiliko yaliyofanya Mheshimiwa Rais mwaka 2018 ya kuzitenganisha hizi ofisi ya AG na ya DPP, na akatoa pia ofisi ya Solicitor General. Ningemshauri kwamba angeenda kusoma hizo sheria na akaona sasa majukumu ya ofisi ya AG ni yapi, majukumu ya ofisi ya DPP ni yapi, na majukumu ya ofisi ya Solicitor General ni yapi, na kwa namna gani anaingilia majukumu ya AG. Lakini pia akasema DPP anaingilia majukumu ya mahakama. Hayo nayo sielewi ni kivipi, kwa sababu kama ni plea bargaining, sheria iko wazi, majukumu ya DPP ni yapi na majukumu ya mahakama ni yapi. Mwisho wa siku, panapokuwepo makubaliano kati ya mtuhumiwa na DPP, lazima makubaliano hayo yaende yakasajiliwe mahakamani kwa hakimu au jaji mhusika, na jaji bado hayapokei tu na kuyapitisha, ana haki ya kuyachunguza, kuyapima na kuweza kutoa uamuzi wake. Na anaweza akakataa akasema kwamba japokuwa kuna makubaliano haya, lakini mimi ninaona kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo sioni ni wapi DPP anaingilia mamlaka ya mahakama. Lakini baya kuliko lote, na ningependa sana Mheshimiwa Mbilinyi angekuwepo hapa, ni la kusema watu wanakwenda na mifuko ya sulfate au sio na kitu gani, wanapeleka zile fedha kwa DPP. Huu nao ni uongo mkubwa kabisa. Mheshimiwa Spika, baada ya makubaliano haya na yanaposajiliwa na mahakama, zile fedha zinalipwa kwenye akaunti ya mahakama. Zile fedha zinalipwa kupitia akaunti maalum, hazipelekwi mkononi, hazipelekwi mkononi. Kwa hiyo nilimshangaa sana Mheshimiwa Mbilinyi kwa kusema kwamba zimepelekwa mkononi kwenye sandarusi. Basi wakati mwingine unasema kwa kutojua sheria ya utaratibu unaweza kulazimika kuwahurumia watu. Mheshimiwa Ngeleja ametoa ushauri mwingi ambao ni mzuri kabisa, Mheshimiwa Spika, tunauchukua kama serikali. Hivyo hivyo Mheshimiwa Serukamba naye ametoa ushauri mwingi mzuri ambao kwa upande wa serikali tutaufanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Lema amependa kuiongelea mahakama bungeni, pamoja na mwongozo wako na ushauri wako Mheshimiwa Spika, bado ameona ni muhimu na ni lazima na pengine ni hakuna sehemu nyingine ya kuweza kuizungumzia mahakama. Mheshimiwa Spika, ushauri wako na maelekezo yako ulikuwa una msingi wake katika sheria na kuanzia katika katiba. Ningependa nimwelekeze Mheshimiwa Lema ibara ya 107B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayozungumza juu ya namna ya kuhusiana na huu muhimili wa mahakama. Kwa hiyo mahakama inayo uhuru wake, na hii ndio misingi ya kidemokrasia. Pengine wakati mwingine tunapozungumza juu ya misingi ya kidemokrasia huwa hatujui, lakini uhuru wa mahakama ni msingi mmojawapo wa kidemokrasia.
Sasa mahakama haina nafasi ya kuja kujitetea wala kuzungumza hapa bungeni. Ndio maana hatutumii muhimili wa bunge kuweza kuzungumzia muhimili wa mahakama. Lakini kwa upande wa serikali inajulikana bunge linaisimamia serikali, lakini pia serikali ipo bungeni, serikali inaweza kujisemea kama kuna jambo lolote. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kama yapo malalamiko yoyote kuhusiana na utendaji wa mahakama, na hii kwa maana ya mtu mmoja mmoja, hakimu au jaji, ipo mifumo na utaratibu wa kuangalia mambo hayo. Ndio maana tunazo kamati za maadili ya watumishi wa mahakama, zipo na zinafanya kazi. Na kama dakika moja Mheshimiwa Spika, niweze kuwind up. Kama kuna malalamiko yoyote yanapelekwa huko na hatua zimechukuliwa.
Malizia Mheshimiwa AG.
Lakini zipo pia kamati za maadili kwa ajili ya majaji, kuna malalamiko yamepelekwa huko, maamuzi yamepitishwa. Lakini pia kuna tume ya utumishi wa mahakama inafanya kazi zake ya kuangalia watumishi wa mahakama ambao wana tatizo. Lakini pia bado kuna taratibu za kimahakama zenyewe za mtu kukata rufaa, za kuomba review na pamoja na nafuu zingine ambazo zinatolewa na sheria. Na nimalizie tu kwa kusema pia kwamba tumepokea pia mapendekezo ya kutoka kamati ya Katiba na Sheria juu ya kuboresha weledi katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali, DPP na kadhalika, na nimeshaeleza hapa mara nyingi kwamba ipo mipango mingi sana ya kujenga uwezo wa wanasheria wa serikali. Baada ya kusema hayo, ninashukuru sana Mheshimiwa Spika na naunga mkono hoja.
Asante sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Profesa Kilangi kwa ufafanuzi mzuri sana ambao umetusaidia kuwa na uelewa mpana zaidi wa baadhi ya mambo muhimu sana.